Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kikosi cha Mwinyi Zahera, naizungumzia Yanga Sports Club, imeweka rekodi ya kipekee ambayo haijawahi kuwekwa na timu yoyote hapa nyumbani Tanzania toka Ligi Kuu Tanzania Bara imeanzishwa. Karibu sana na ujiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Mimi nakukaribisha, naitwa Johnny Martin. Sasa turejee kwenye kitu ambacho tunatakiwa kukizungumza ama kitu ambacho nataka nikufahamishe ni kuhusiana na timu ya Yanga ambayo imeweka rekodi ya aina yake, pengine tangu kuanzishwa kwa Ligi Kuu Tanzania Bara haijawahi kuwekwa, kuja na aina ya jezi tofauti tena ikicheza dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Katika mechi hiyo Yanga ilikuja ikiwa na jezi zingine mpya, jezi ambayo imekuwa ni ya 9 sasa kwa timu hiyo kutoka mitaa ya Twiga Jangwani kwa msimu huu. Katika mchezo huu ambao Yanga iliweza kushinda kwa bao 1-0, ilikuja na jezi aina mpya zenye rangi ya njano na michirizi ya kijani na kuwa surprise kwa wanachama na mashabiki wake pale uwanjani. Na hivi karibuni kaimu katibu mkuu wa timu hiyo Omar Kaya aliwahi kunukuliwa akisema kuwa wanabadilisha jezi kwa sababu wanaamua kama uongozi na hakuna ambaye ataweza kuwapangia cha kufanya. Mabadiliko hayo ya jezi yamekuwa yakiwakera baadhi ya mashabiki kutokana na kubadilishwa mara kwa mara na kushindwa kujulikana ni jezi ipi rasmi inayotumika ikiwemo ya nyumbani na ya ugenini. Aidha, wapo pia ambao wamekuwa wakipongeza wakieleza kuvutiwa na jezi hizo ambazo Yanga imekuwa ikibadilisha kila wakati. Hii ni rekodi ya kipekee, jezi ya 9 sasa hivi kutoka Ligi Kuu imeanza. Jezi ya 9 sasa hivi Yanga imeweza kubadilisha ndani ya muda mchache. Hii ni bongo tu na imetokea ndani ya kikosi cha Yanga, na kama ambavyo wanadai kwamba wenyewe hakuna mtu akuweza kuwapangia, kwa hiyo maamuzi wanayo ndani ya klabu. Kwa hiyo ndani ya msimu tayari Yanga imeweza kubadilisha aina ya jezi tofauti tofauti ambazo imeweza kuingia nazo michezoni. Sijajua kama utaratibu uko vipi huko kwenye ngazi za juu kwa ishu ya kuweza kubadilisha jezi, kama ni sawa ama ni vipi, lakini tunavyofahamu kwamba timu ikianza na jezi fulani kwa msimu huo, basi itahakikisha kwamba mpaka msimu unamalizika ndo inabadilishiwa jezi ama zinatengenezwa mpango mwingine wa kuweza kupata jezi nyingine ama aina nyingine ya jezi. Na mara nyingi rangi imekuwa haibadiliki, lakini aina ya jezi ama namna ya jezi itakavyokuwa ndo imekuwa ikibadilika kwa mara kwa mara. Lakini wenzetu Yanga wameshabadilisha jezi mara nyingi ndani tu ya msimu huu, inawezekana wamebadilisha jezi zao kwa mara kadhaa. Tuandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa ama kuhusiana na rekodi ambayo Yanga wameweza kuitengeneza. Hii ni rekodi mpya kabisa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ili wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati, jiunge na sisi kwa kusubscribe. Alafu baada ya hapo hakikisha simu yako ya mkononi ama smartphone ina bando, basi utakuwa na nafasi ya kuweza kustream live na kuweza kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea hapa nyumbani Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Tukutane wakati mwingine tena.